Sanaa ya mziki si kazi rahisi. Kabla mafanikio yako utapatana na milima na mabonde.
Jina langu ni Stella Tushabe, mimi ni mwanamke mpiga tarumbeta wa kwanza kabisa nchini Rwanda.
My name is Stella, and I'm Rwanda's first female saxophonist. It's brought so much color to my life.
Tarumbeta hii imeniletea furaha sana, imenifanya nijiamini na imekuwa sehemu yangu.
It's given me so much confidence, and it's become part of me. It's become a part of who I am.
Stella mwenye umri wa miaka 30 anasema hakuitafuta tarumbeta, ila ala hiyo ndiyo iliyomtafuta. Kuna changamoto nyingi, ila alipokuwa akianza alikuwa akidharauliwa na wengi.
This was a male-dominated industry that I just flew into unknowingly.
Hii ni tasnia iliyojaa wanaume, kwa hiyo niliingia tu na hakuna aliyenitayarisha, kwa hiyo ilikuwa vigumu.
No one prepared me for it, so it was tough.
Awali Stella alihisi watu walikuwa hawaamini uwezo wake kwa sababu ni mwanamke. Matamasha yake yalifutiliwa mbali au kama yalifanyika hakulipwa hela alizostahili, ila hakufa moyo. Kupitia mziki wake anataka kuwahamasisha wanawake wengine kuingilia kazi ambazo kwa muda mrefu zimeachiwa wanaume.
Naamini kwamba chochote anachoweza kufanya mwanamume tunaweza pia.
Anything that a man can do, we can do. My dream is that the women will be embraced in the workplace and they'll be trusted with responsibilities and they'll have no barriers.
Ndoto yangu ni wanawake wakubalike katika sehemu za kazi, waaminike kufanya majukumu mengi bila kuwekewa vigingi. Bila shaka mwanamke aliumbwa kwa ajili ya majukumu ya kibiolojia kama kuzaa miongoni mwa majukumu mengine, ila naamini tutabuni mazingira ya kumhamasisha mwanamke apate akitakacho bila kupitia dhiki.
Obviously, a woman was created to bring children into the world, to have his biological responsibilities. But my belief is that we'll create an environment to empower women to come through easily without having to struggle.
Stella ambaye kwa sasa anafanya kazi katika taasisi ya mawasiliano ya sayansi ya hesabu huko Rwanda, anataka kufika mbali na mziki wake. Anapanga kurekodi nyimbo kadhaa na aufanye mziki kama kazi yake.